Pamoja na kujua kuwa kulipa kodi si harusi, bado tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio ya kukusanya kodi. Hatimaye lengo letu ni kuondokana na utegemezi kwa kodi na kodi za watu wengine. Napenda kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kuupongeza uongozi na wafanyikazi wa TRA kwa kazi nzuri na wanaoifanya. Kuongezeka kwa mapato ndiko kulikowezesha serikali yetu kukabiliana na matatizo ya umeme kulikosababishwa na hali ya ukame, kugharamia miradi ya dharura ya upungufu wa chakula na mlipuko wa ugonjwa wa RVF. Kwa kuweka mipango thabiti, tunaongeza malengo, kupanua wigo wa kodi na kuimarisha usimamizi na udhibiti, ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya wakwepa kodi. Hatua hizi ndizo zinazotupa uwezo wa kupanga ongezeko la mapato ya ndani katika bajeti ya mwaka 2007-2008 hadi kufikia trilioni 3.5, sawa na ongezeko la asilimia 30, na hivyo kuwezesha kupunguza utegemezi kutoka asilimia 46 mwaka uliopita hadi asilimia 42 mwaka huu. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa tumeweka mazingira mazuri ya kujenga uchumi imara na unaokua. Pamoja na hatua hizo, serikali inapitia mpango wa awamu ya pili ya marekebisho ya sekta ya fedha ili iweze kuongeza mchango wake katika kukuza pato la taifa. Katika hili, sheria na kanuni za kukopesha na kukodisha vifaa vya ujenzi, yaani leasing, zitawekwa ili wananchi wenye uwezo waweze kufanya hivyo. Aidha, karadha za nyumba, yaani mortgage finance, nazo zitaanzishwa ili wananchi waweze kujenga makazi bora. Tunategemea kuleta miswada ya sheria hizo mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, kwa vile hii ni serikali iliyowekwa madarakani na chama chenye malengo, chama chenye dira, chama kilichojizatiti kusimamia utekelezaji wa ahadi zake katika mwaka 2007-2008, tumeweka vipaumbele ambavyo vitaongeza kasi zaidi ya ndege yetu kupaa. Tumeamua kuwekeza katika elimu asilimia 18 ya bajeti ili kujenga taifa lenye wataalamu. Tunajenga miundombinu ambako tumewekeza asilimia 12.8 ya bajeti ili tuweze kuunganisha mikoa yote na kuibua uchumi vijijini. Tutaboresha huduma za afya kwa kuwekeza katika afya asilimia 10 ya bajeti na tutaendeleza kilimo asilimia 6.2 ya bajeti ili tuweze kujitosheleza kwa chakula na kuuza ziada nje. Yote haya ni katika kupiga vita umaskini na kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, katika siku 35 tulizojadili bajeti, kila waziri amejitahidi kuonyesha kuwa tunaposema tunapiga hatua, tunaposema tunapaa, tunaposema tupo makini na hatujapoteza dira, tuna maana gani? Napenda nitumie fursa hii kwa muhtasari kudhihirisha hoja yangu kwa mifano michache. Wale wapinzani wetu hupenda sana kutuchallenge, lakini naomba watu challenge kwa takwimu. Maji. Upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi waishio vijijini umeongezeka kutoka asilimia 53.7 mwaka jana hadi asilimia 55.7 mwaka huu. Hili ni ongezeko la asilimia 2. Ongezeko hili ni la kuridhisha na linaendana na lengo la mkukuta la asilimia 2 kila mwaka na lengo la uchaguzi la ilani ya uchaguzi ya CCM kufikia asilimia 65 ya wananchi waishio vijijini ifikapo 2010. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa mijini katika makao makuu ya mikoa 19 umeongezeka kwa asilimia 4 kutoka asilimia 77 mwaka uliopita hadi asilimia 78 mwaka huu. Ongezeko hili ni la kuridhisha na la juu ya lengo la wastani wa ongezeko la asilimia 3.2 mijini kwa kila na katika kila mwaka la mkukuta. Ongezeko hili pia linaendana na lengo la ilani ya uchaguzi ya CCM la kufikia asilimia 90 ya wananchi waishio mijini ifikapo 2010. Aidha, upotevu wa maji mijini ulipungua kutoka asilimia 41 mwaka 2005-2006 hadi asilimia 39 mwaka huu wa fedha. Huduma za ardhi na makazi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2006-2007 vijiji 2668 vilipimwa nchini. Hii ni sawa na asilimia 43 ya vijiji 6612 vilivyokuwa vimepimwa tangu tupate uhuru. Vyeti vya ardhi ya vijiji vilivyotolewa vimeongezeka kutoka vyeti 191 mwaka jana hadi kufikia 402 mwaka huu wa fedha. Hati za hakimiliki za kimila zilizotolewa zimeongezeka kutoka 2062 mwaka jana hadi 5202 mwaka huu wa fedha. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 76 kwa mwaka mmoja. Nani anasema ndege haipai? Aidha, katika mwaka 2007-2008 mabaraza 10 ya ardhi yameundwa na kufanya jumla ya mabaraza yaliyopo kuwa 33. Serikali pia imetambua miliki 230,000 za ardhi na nyumba kwenye maeneo yaliyojengwa kiholela. Leseni za makazi 75,000 zimetolewa hadi kufikia Juni 2007. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 19.8 za kodi ya pango la nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa zilikusanywa mwaka 2006-2007 ikilinganishwa na shilingi bilioni 14 zilizokusanywa mwaka uliopita. Mapato haya yameliwezesha shirika kujenga nyumba za kuuza na kukodi katika miji ya Dar es Salaam, Arusha, Chalinze, Ruangwa, Dodoma, Iringa, Shinyanga na Kigoma. Kilimo. Serikali iliongeza kiwango cha ruzuku ya mbolea kutoka tani 63,000 mwaka uliopita hadi tani 89,942 mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 42.8. Katika mwaka huu tunatarajia kusambaza mbolea tani 98,760. Ongezeko la matumizi ya mbolea nchini pamoja na mambo mengine limesababisha uzalishaji wa mazao mbalimbali kuongezeka. Kwa mfano, kwa mazao ya biashara kati ya mwaka 2005-2006 na 2006-2007 uzalishaji uliongezeka kama ifuatavyo: kahawa kutoka tani 34,334 hadi 48,869. Tumbaku kutoka tani 56,463 hadi tani 65,299. Chai kutoka tani 30,000 hadi tani 34,446. Mkonge kutoka tani 27,794 hadi tani 30,934. Na korosho kutoka tani 77,158 hadi tani 92,322. Nani anasema ndege haipai? Kuongezeka kwa uzalishaji huu ni ishara nzuri kwamba wakulima wetu sasa watauza zaidi na hivyo kuongeza kipato chao. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 83 zilizotengwa chini ya programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo yaani SDP zitasaidia kuwawezesha wakulima kupata mafunzo na teknolojia za kilimo pamoja na kuwa na uhakika wa masoko na miundombinu. Katika mwaka wa fedha huu, serikali itaajiri watumishi 2,500 wa kilimo na mifugo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huu. Vyote hivi vitawasaidia kuwawezesha wakulima kuongeza tija, mavuno, mapato na faida katika kilimo maradufu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wakulima wetu nchini kwa juhudi walizofanya katika mazao haya. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya chakula nao umeongezeka kutoka tani milioni 10.9 mwaka 2005-2006 na kufika tani milioni 11.02 mwaka huu. Kutokana na ongezeko hilo katika mwaka huu wa fedha, mwaka uliopita wa fedha, taifa lilijitosheleza kwa chakula kwa asilimia 112 ikilinganishwa na mahitaji yaliyokuwepo ya tani milioni 9.75. Katika mwaka 2007-2008 inatarajiwa kwa tutajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 109 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 10.09. Hifadhi ya chakula ya taifa imeimarika kutoka tani 6570 mwezi Juni 2006 hadi kufikia tani 128,666 mwezi Juni 2007. Hali hii inadhihirisha kuwa tumejiandaa kukabiliana na majanga ya upungufu wa chakula endapo yatajitokeza. Elimu ya msingi. Mheshimiwa Spika, idadi ya wanafunzi katika shule za msingi imekuwa ikiongezeka.